Yes, of course ni moja kati ya vitu ambavyo nasema kwamba ni bahati ya kipekee na sio bahati tu, wanasema ni baraka. Ni baraka kwa nini? Tumezungumza na mkuu wa mkoa wa Manyara, usishie kusema kwamba kuna baridi kali, kuna nini, lakini hapa ni moja kati ya viwanja ambavyo ni viwanja bab kubwa na ni viwanja vizuri kabisa vinaenda kuweka historia nchini Tanzania. Moja kati ya vile viwanja vikubwa kabisa ambavyo vinafahamika, basi na hichi hapa kinaenda kuweka rekodi kubwa kabisa. Ni kiwanja cha mpira wa miguu na ni moja kati ya kiwanja cha kipekee kabisa ambacho unaambiwa kina background nzuri kabisa, mazingira mazuri ya kutosha na vyumba vya wachezaji. Kama unavyoona ni ujenzi ukizidi kuendelea, ukizidi kurindima viwanjani hapa hapa, lakini pia tumepiga story na tumepiga exclusive interview na mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Elizabeth Sindigo. Ni moja kati ya waasisi wazuri kabisa, ameaminiwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kumpa kibali cha kuwa mkuu wa mkoa huu wa Manyara, na amezungumza mambo ya kipekee kabisa kuhusu uwanja huu unavyotazama, background nzuri ya kutosha. Utakapokamilika, nafikiri wachezaji pamoja na wafanyabiashara watapata nafasi kubwa kabisa kwa ajili ya kuhudumu hapa hapa. Moja kati ya viwanja ambavyo vina background nzuri pia na ya kutosha, kama nilivyokujuza. Kwa nini we mtu wa Arusha, we mtu wa Manyara, mkoa wa Manyara, usijivunie jambo kama hili hapa? Unakaribishwa tena sana sana tena sana, lakini pia wamepewa respect nzima na ya kutosha kabisa unapozungumzia moja kati ya watu ambao watazindua sherehe tatu mfululizo kupitia uwanja huu unaoona, uwanja wa Kwaraa Stadium. Basi kilele cha mbio za Mwenge zitafanyika hapa hapa kwenye ardhi ya Manyara, mkoa wa Manyara. Lakini unapozungumzia pia wiki ya kilele cha kijana ama kijana, wiki ya kijana kitaifa itafanyika hapa hapa. Kwa nini wewe ukose mtu wetu wa nguvu? Unakaribishwa sana tena sana, na wageni rasmi watakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kilele cha Mwenge pia, lakini Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Tanzania ama Muungano wa Tanzania, atakuwepo hapa hapa kwa ajili ya kuzindua mambo makubwa kabisa kwenye uwanja huu unavyoona. 2023 unaambiwa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru 2023 mkoani Manyara. Tumetembea na slogan moja ama kauli mbiu ambayo inatufanya tunazidi kuenjoy kabisa, inasema kwamba tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji, ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Hiyo ni slogan ambayo tumetembea nayo sisi kama sisi ndani ya kiwanja hiki. Tunazidi kuenjoy, tunazidi kupata burudani. Kikubwa zaidi, stick around, tupo fresh kabisa. Ni uwanja wa Kwaraa Stadium, tunazidi kupata mambo yetu, habari na burudani unazipata hapa hapa. Kama unavyoona ni background ya kutosha. Tukigeuka kabisa hapo hivi tumuoneshe mtazamaji na azidi kuenjoy kabisa. Kama unavyoona ni maandishi, tupo mkoani Manyara. Kiswahili TV, habari na burudani unazidi kuzipata hapa hapa. Ukiacha Benjamin William Mkapa, basi unakuja hapa hapa Kwaraa Stadium mkoani Manyara. You know already know, stick around, tupo fresh kabisa.